Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Siku ya Jumanne ndiyo hii hapa, tarehe 2 mwezi wa Julai mwaka 2024. Siku hii imeweza kutangazwa kwamba ni siku ya mapumziko na vijana wa Gen Z kwa sababu watakuwa wanarejea barabarani kuweza kuandamana Zakayo aweza kwenda nyumbani. The Gen Zs are now demanding Zakayo to resign. Unanielewa wapenzi watazamaji? So, baada ya finance bill, the Gen Zs have realized that President Ruto keeps on lying. And now they have sent a message of demanding Ruto's resignation. Na maandamano ya kesho siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2024 yatakuwa ni maandamano makubwa kwa sababu vijana hawa wameweza kujitokeza upande wa Nairobi, wakaweza kutoa speech ambayo walikuwa wanatuma kuelekea kwa William Samoei Arap Ruto, wakiwa wanapiga misuli mazoezi ya kujiandaa siku ya Jumanne. Hebu tusikilize kwa kiduchu kile ambacho walikuwa wanasema.
We promised to join you in last Tuesday's protest, and true to our words we did, and the results were loud and clear. We hereby thank all Kenyans who took part in the struggle and call upon the majority who remained at home to join us this week again. We promise again that this week's protests to occupy everywhere will be bigger than Ruto's ego. Ruto has conceded to our demands and dismissed the finance bill. Well and good, but we are not fools. A tomato that says it is an orange is still a tomato. We press on. In response to Ruto's threatening statements to the people of Kenya, our resolve has only grown stronger and is spreading wider than the gospel. Ruto's response does not depict that of a leader or a statesman, but that of a war criminal. You cannot declare war against 50 million Kenyans. We will defeat you. Usituuzie uoga. Deploying the military on us will not scare or stop millions of youths from taking back their country. We defeated the police. The military do not have tear gas or water cannons, and they cannot shoot at unarmed civilians. The KDF will be marching with us as witnessed last Thursday. No police will dare throw tear gas canisters at us while accompanied by our big brothers. When the music changes, so does the dance. Kenyans, the military are always for the people and not oppressive regimes. They are with you. Come out in large numbers once again, occupy everywhere on Tuesday and Thursday. Therefore, Mr. Ruto, we repeat again. Tell your family to pack their clothes, utensils, and electronics and fly yonder while the going is good. You are not our leader. You are our killer. Is also around the
Kitu ambacho kimeweza kunifurahisha na ndugu hawa wenzangu, wanasema kwamba wamerealize kwamba William Ruto alikuwa anawadanganya. Wamesema kwamba nyanya haiwezi kageuka iwe machungwa, nyanya itasalia kuwa nyanya. Unadhani walikuwa wanamaanisha nini kipindi ambapo umeweza kutumia huo msemo? Walikuwa wanasema hivi, Ruto atasalia kuwa yule Ruto wa kawaida. Sasa hivi aweze akawaambia tu kwamba ameweza kuondoa ushuru, waache maandamano, and then after taifa limeweza kusettle warudi tena kuweza kuwa tax wananchi. Hawa vijana wanasema hivi, wamemzoea President Ruto kama mtu ambaye anaongeza ushuru, kama mtu ambaye anadanganya, kama mtu ambaye hasemi ukweli. Kwa hivyo basi hawaendi kukubali urongo wake. But ladies and gentlemen, kulingana na hawa vijana, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kuwasukuma sasa kesho wanaelekea barabarani kuandamana? Kumbuka kwamba wamesema kwamba Tuesday tarehe 2 itakuwa ni holiday.
Thursday tarehe 4 itakuwa ni holiday vile vile. Wanataka Zakayo aweze kuresign. Why are the youth demanding President Ruto to resign? Number one, it's because of overborrowing. President Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani amekuwa akikopa, na mnamo siku ya Jumapili alipoweza kuwaita wanahabari State House, aliweza kusingizia kwamba wananchi waliweza kumwambia aondoe Finance Bill 2024, eti kwamba mwaka huu peke yake ataenda kukopa trilioni 1 ili aweze kufanyia kazi. Ladies and gentlemen, let me ask you, tukiacha wizi wa pesa za wananchi, tukusanye pesa vizuri hivi katika taifa la Kenya, hiyo ni kumaanisha zile pesa ambazo zinakusanywa kama ushuru haziwezi kafanya kazi. Zile pesa ambazo Wakenya peke yao wanatoa ushuru zinaweza zikafanya kazi bila hata ya kukopa. Haya madeni ambayo wanakopa, almost 90% of those mikopos inaingia kwa mifuko ya wanasiasa wakubwa serikalini. Kwa hivyo tukiacha mambo na wizi, tuanze kuaccount hata shilingi, ile pesa ambazo Wakenya tunatozwa ushuru zinaweza zikafanya kazi, sio haya mambo ambayo anatuambia kwamba ataenda kuborrow 1 trillion. So mambo kama hayo ambaye ameweza kuambia Wakenya kwamba huu mwaka peke yake wataenda kukopa 1 trillion, ndio ameweza kujangia vijana kusema kwamba Tuesday tarehe 2 watakuwa kwenye streets kuweza kuandamana.
We are going to borrow a trillion shillings to be able to run our government. That's what it means. I have been working very hard to pull Kenya out of a debt trap.
Mr. President.
Let me, just allow me, because we need to contextualize this finance bill. It is easy, Joe, it is easy for us as a country to say, let us reject the finance bill. That's fine. And I have graciously said, we will drop the finance bill. But it has huge
Reason number 2 ambayo imeweza kuwachukua vijana streets tarehe 2, kulingana na jinsi ambavyo nimeweza kuona wakizungumza, it's because of abduction. Wanasema kwamba wanataka kusafisha ili taifa la Kenya, kila mmoja awe na uhuru wa kuzungumza, sio eti kwamba kipindi ambapo uko na maoni ambayo yanakinzana na maoni ya serikali uweze kutekwa nyara. You have been seeing people who have different ideas from the ideas of the government are being abducted. Uliweza kuona Gabriel Oguda alikamatwa. Wengi wa vijana wameweza kukuwa abducted only because wanatoa serikali makosa. Wakikopa wanawaambia hapa, wacha kukopa, fanya hivi na hivi, unakuwa abducted. So vijana hao wanasema hivi, wanaenda kudemand kwamba katiba iweze kufuatwa, mahakama iweze kufuatwa, because last week the orders came from court blocking the police not to abduct any Kenyan for having a different ideas from those ideas the government have. But as we speak up to date, date 1st July, kuna wenye waliweza kukamatwa asubuhi. So the youths are going to streets to demand the abduction to end and to demand the court orders to be followed immediately. Number two or number three, it's because of corruption. Katika taifa letu la Kenya tumekuwa tukiimba corruption, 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 corruption. Even the president himself is corrupt. Anachukua wanasiasa upande wa State House, moso wa bunge, anawahaonga milioni 2, milioni 2, milioni 2 kuweza kupitisha mswada wa bajeti. Zile hela zingesaidia jamani kuweza kununua dawa kwenye mahospitali.
Sasa ona, aliweza kuwapea milioni mbili milioni mbili wabunge 204 wakapitisha mswada wa bajeti. Alitumia 488 million for only kupitisha mswada wa bajeti ambao uliweza kukataliwa na Wakenya. Hizo pesa sasa zimeenda waste because hawezi akawalazimisha wabunge warejeshe zile pesa. Wengine walikwisha tumia zile hela. Na nielewa wapenzi watazamaji, hizi pesa sasa 488 million zimeenda waste, pesa ambazo zingesaidia kuweza kufanya manufaa katika taifa la Kenya. So corruption iweze kuisha. Namba nyingine, it's because of no jobs for youths. Ruto amekuwa akiwaambia wananchi, nitawafanyia hili, nitawatafutia kazi, nimewatafutia kazi. Tangia alipoweza kusema kwamba ameweza kupata kazi upande wa US, upande wa Canada, upande wa Italy, upande wa Saudi Arabia, no single Kenyan has left Kenya for that job ambazo President Ruto amekuwa akisema. Reason ya mwisho ambayo vijana hawa wanasema kwamba President Ruto must resign, wanasema kwamba the president has failed. The president has failed Kenyans, incompetency. Serikali yake haioni penye inaelekea. Corruption hapa na pale, cases hapa na pale za wizi, za kuwauzia Wakenya mafuta ambayo ni mbaya ya kupikia, sukari ambayo iko na mercury, za kuwauzia wananchi uchafu wa ng'ombe kama mbolea. Na nielewa ladies and gentlemen. So those are the reasons as to why they are demanding the president to resign. The president on Sunday, while speaking to Kenyans, aliweza kuwaagiza na kuweza kuwaomba vijana wa Gen Z waache maandamano, waweza kuingia kwenye mkutano. Vijana wa Gen Z wakakataa invitation yao waweze kuchagua ama waweze kuchagua viongozi wawili. The president akaweza kuwaambia hivi, niko tayari kukuja mpaka TikTok live ama niko tayari kukuja Twitter live ili tuweze kuzungumza. We are welcoming him. Mr. President, come, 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 come. In fact, Twitter itself can accommodate more than 2 million youths. Lakini awe tayari kuulizwa maswali, awe tayari kuweza kuambiwa penye ameweza kukosea, awe tayari, because it is not going to be business as usual. Hatutaki aweze kutuambia tuende State House tuchague viongozi wawili waende State House, mahala ambapo ataenda kuweza kuwanunua watu awape pesa kisha waweze kutupilia mbali maandamano. Tumemzoea. Angalia maandamano kama vile ya Azimio. Angalia maandamano ya Azimio. Aliweza kudanganya Azimio wakaingia kwenye nini? Wakaingia kwenye meza ya mazungumzo. Wakasema sijui wanaenda kuangalia restructuring of IEBC. Up to date hatujawahi ona penye hiyo resolution iliweza kwenda. So President Ruto ameweza kugundua kwamba for him to finish to end protest ni kuweza kuwaita aenda wape kitu kidogo kidogo kidogo, lakini vijana wamekaa werevu, wamemwambia hivi, kuja live upande wa Twitter tuweze kuzungumza na prepare, ajiandae. And by the way, vijana wa Gen Z, kaza kamba. Huyu mtu mkimsikiliza, mkikaa chini atawabebea akili. Mkikaa chini mumsikiliza atawabebea akili. So Jumanne, wacha tuweze kujitokeza wote tumuonyeshe William Ruto now we demand for his resignation. God bless you ladies and gentlemen.